Majina naitwa Sigrada Mligo, mtiania wa ubunge jimbo la Njombe mjini kwa tiketi ya CHAUMMA. Toka mchakato huu wa uchukuaji fomu za kugombea jimbo hili umeanza, tumekuwa tukipokea maelekezo mengi kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi wa jimbo. Lakini kubwa zaidi, maelekezo tuliyokuwa tumepewa ni kwamba huruhusiwi kufanya kampeni kabla ya uteuzi. Huruhusiwi kwenda kuchukua fomu kwa mbwembwe na kurudisha fomu kwa mbwembwe. Ndio maana mimi nilitekeleza maelekezo hayo, nilichukua fomu kimya kimya, nikarudisha kimya kimya. Lakini jana mtiania mwenzangu kwa nafasi ya CCM ameenda kuchukua fomu kwa shangwe kubwa na watu wasio chini ya watu 500, lakini wamefika eneo husika kwa maana ya halmashauri kuchukua fomu, walifanya shamla shamla kwanza pale nje kwenye ofisi za uchaguzi. Lakini hiyo nikachukulia kwamba kawaida, nikapotezea. Lakini cha ajabu zaidi, toka jana usiku na leo asubuhi yametandazwa mabango mji mzima kama unavyoyaona, na haitwi mtiania, mabango ya kwamba chagua mgombea ubunge Deo Mwanyika jimbo la Njombe mjini. Yaani mwenzangu ameshateuliwa. Sasa kuna kitu nataka kujua, je, ni akili yake au ni maelekezo? Maana kwa juu kuna picha ya mgombea urais. Siamini kama yeye anaweza akakurupuka akasangaza mabango yenye picha ya mgombea urais pia kama hana maelekezo yoyote. Kama huu uchaguzi wenzetu wameshapigiana kura, wana matokeo tayari, ni bora tukaambizana ili tusiendelee kupoteza muda. Huwezi ukasambaza mabango kama haya mji mzima wakati uteuzi bado. Na sisi wengine tunatii sheria, labda kwa sababu sisi ni yatima, wenzetu wana dola, wana mamlaka, ndio maana wanajiamini. Na mimi sitalifumbia macho, kanuni ziko wazi, sheria ya uchaguzi iko wazi, ni nini kinatakiwa kufanyika kwa mtu anayepiga kampeni kabla ya muda. Na mimi nitafuata utaratibu huo, na kwa sababu mimi ni mwanasheria nitafuata utaratibu wa kisheria ambao uko wazi.